Naftal amemchagulia darzi nzuri kweli kweli ya kuvaa Ijumaa ile. Idi Naldo alikwenda kama usiku, akamwambia unapokuja uje na tahadhari. Pigo darzi moja mujarab kweli kweli, inamiminwa cross ndani kule, lakini bado namna gani mpira unakwenda unacheza kwenye kamba. Mwamuzi Saadi Mrope anawaita kati, wanakaweka wanatangulia. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua hivi, imepigwa cross moja majanga mno katika mpira wa ikabu ule, ukawa kama mpira ambao hauna madhara hivi. Wanakwenda kutapwa na mpira moja kwa moja unakwenda unazama kwenye kamba, kwenda kuondosha mpira huu. Kibailo alijaza cross ndani ile, kachezwa na utosi. Himid Mao Mkami anakwenda kuusindikiza tu mpira ule moja kwa moja, ulimgonga Himid Mao Mkami na mpira ule ukaenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Na katika michezo 9 hajawahi kuwa man of the match. Talib bado nafasi, John Ben Kibinge anakumisha mpira ule kwenye nyavu zikitikisika na nyavu zinacheza zile. Pamba Jiji wanaandika bao la pili. John Ben Kibinge amefyatuka kombora la maana mno na anakwenda kuchapa ile simu. Safari hii ilikuwa ni awamu ya John Ben Kibinge, mpira wa moja kwa moja ambao ulichezwa na Yona Geoffrey Amos, akachelewa Twalib Nur, unamkuta John Ben Kibinge anakwamisha mpira ule kwenye kamba, anaiweka kubaya kule kule kuku ambapo anatagia mayai yake, ukimshinda pia Aishi Salum Manula. Umechezwa mpira na mkono ule, aliyekwenda kucheza ni Shafan Siwa, mlinzi wa zamani wa Tusker ya pale Kenya. Ameanza na Faisal, weka ndani kule, Jefte kitambo la bola bado unatiwa mpira kwenye kamba ule maridadi mno. Jean Jacques Kamanga Ngita akiandikisha bao lake la 4 baada ya kazi nzuri ambayo alifanya Jefte kitamba la bola, akausukumiza tu mpira ule kwenye kamba. Tazama Jefte alichofanya, piga ndoo ya maana ile, lakini mara hii unamkuta Jean Jacques Kamanga Ngita akiandikisha bao lake la 4 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Faisal wa pili, imetengwa pasi pembeni kule, sasa wanakuja tena Azam wangu wangu, 1 2 3, Lusajo mimina cross ndani kule, Jefte Jean Jacques anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Yes, alimiminwa mtama na Abdul Majid Yahya Mangalo. Ni dhahiri kwamba alikwenda kumkwatua. Faisal anakwamisha mpira ule kwenye kamba. Yona Geoffrey Amos alikuwa mpenzi mtazamaji. Feisal Salum Abdullah Feitoto akishangilia kwa mtindo ule ambao aghalabu unaonekana wakishangilia Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Bao la 5 la Feisal Salum Abdullah Feitoto kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Mara zote wanasema unapomfukuza mwenda wazimu hakikisha umeyatupa na makopo yake. James Akaminko, Failasufi poteza umiliki wa mpira na kadi ya njano ile inakwenda kutoka bila shaka. Mwamuzi amejisachi na anakwenda kutoa kadi nyekundu. Saadi Mrope ametoa kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa Feisal Salum Abdullah Feitoto. Alionyesha stadi zake na mguu wake bali ulionekana.